Jambo na karibu tena mtazamaji kwenye majira ya EBN Wikendi. Hii leo ikiwa ni Jumamosi ya tarehe 11 mwezi ukiwa ni ule wa 11 mwaka wa 2023. Natumai weekend yako inakuendea vyema hii leo tukiwa na taarifa kemkem ambazo tumekuandalia, lakini kabla hatujazama ndani ya taarifa kuu mtazamaji, hebu kwanza tupate yaliyomo. Gavana wa kaunti ya Meru Kawira Mwangaza arejea nyumbani baada ya bunge la seneti kutupilia mbali hoja ya kumng'atua mamlakani. Mahakama ya mjini Malindi imempata na hatia mhubiri tata Paul Mackenzie huku ikipanga kutoa hukumu yake mnamo Disemba mwaka huu. Chama cha ODM kimezindua rasmi usajili wa wanachama mashinani huko Siaya huku uchaguzi kutarajiwa kufanyika mwezi wa Machi mwaka ujao. Na karibu katika taarifa kamili. Jina langu ni Belinda William. Na wakazi wa kaunti ya Meru walijitokeza kwa wingi kumlaki na kumkaribisha gavana wao Kawira Mwangaza tena nyumbani. Gavana Mwangaza aliponea wembe wa bunge la seneti baada ya wawakilishi wadi wa kaunti ya Meru kuwasilisha hoja ya kumtimua afisini. Bunge la seneti lililoongozwa na Spika Amason Kingi lilifutilia mbali hoja hiyo na kumpa gavana Mwangaza ushindi kwa mara ya pili. Mwangaza alishukuru bunge la seneti kwa kumpa haki na kuwasamehe wote waliokuwa wakichochea kung'atuliwa kwake madarakani. Aidha, alitoa wito kwa viongozi wa kaunti ya Meru kuyasahau yaliyopita na kuungana pamoja ili kufanikisha maendeleo na ahadi walizozitoa kwa wakazi wa kaunti hiyo wakati wa kampeni.
Nimerudi nikiwa gavana tena. Kama vile mtumishi amesema, mlango ambao Bwana ameufungua, nani awezaye kuufunga? Mlango ambaye Mungu amefungua, nani aliye na uwezo wa kufunga? Nashukuru seneti yetu siku ya leo kwa kupeana haki. Na mimi kama mama kiongozi, maana Mungu amenipatia wajibu mkubwa na kazi iliyo kubwa mbele yangu ni ya kuhakikisha mtoto wa Meru amefurahia uongozi wetu. Na kama kuna mtu nimekosea hapa kwa hii ofisi, nje ya ofisi, Meru County, nje ya Meru County, naomba msamaha. Na wale wote ambao wamenikosea, wale wote wamefanya moyo wangu ukadhoifika, wale wote ambao wamefanya nikamwaga machozi mbele ya Kenya mzima, nimewasamehe. Mimi sijabeba mtu yoyote, lakini nimesamehe kila mtu. Mimi kama mama kiongozi nataka kusema hivi, tushikane mikono ili tuweze kufanya kazi kwa pamoja. Hata viongozi walio nje ninawakaribisha wote, tufanye kazi kwa pamoja. MCAs wetu walio nje ninawakaribisha. Mimi bado ni mama wenu, mimi bado ni gavana wenu. Karibuni tufanye kazi kwa pamoja. MPs wetu wote, hata senator wetu, hata CS wetu, na waomba tufanye kazi kwa pamoja. Jehovah God commands a blessing where there is unity. Sisi ni watu wa familia moja ya Meru. Tukenjanira malinya for nothing. Tosheka na ile Mungu amekupatia. Bwana asifiwe. Kuna watu walikuwa wameuziwa uoga hata katika haya maofisi. Wengine wataenda nyumbani, na hata tukiwa Senate, kuna driver wangu alipigiwa simu akaambiwa arudishe gari. Lakini Mungu ni mwaminifu.
Mimi kama mama sitalipisha, kama kiongozi silipishi, lakini nawaombea baraka.
Na tukiachana na hayo mtazamaji, mhubiri tata wa kanisa la Good News International Paul Mackenzie amepatikana na hatia ya kurekodi na kusambaza filamu zilizokuwa na mada ya siku za mwisho bila idhini au ruhusa kutoka kwa bodi ya filamu nchini KFCB. Hakimu mkuu katika mahakama mjini Malindi Olga Onalo limpata na hatia Mackenzie kwa kuonyesha filamu hizo kupitia televisheni yake ya Times bila idhini ya bodi ya kuainisha filamu nchini Kenya KFCB. Mahakama hiyo pia imesema kuwa itatoa hukumu mwezi wa Disemba tarehe 1 mwaka huu. Mackenzie pia amekuwa akizuiliwa na polisi kwa zaidi ya miezi 6 sasa tangu kukamatwa kwake mwezi wa Aprili mwaka huu, akikabiliwa na kesi nyingine katika mahakama ya Shanzu kufuatia mauaji ya watu zaidi ya 400 huko Shakahola. Na mtazamaji, tukiangazia masuala ya usalama ni kuwa kwa wiki moja sasa mfululizo watu 7 wameweza kupoteza maisha yao baada ya kuvamiwa na kushambuliwa na wezi wa mifugo katika eneo la Baragoi, kaunti ya Samburu. Hali hiyo imepelekea kudorora kwa usalama na wakazi kuishi na hofu ya uvamizi. Viongozi kutoka eneo hilo sasa wanamtaka waziri wa usalama Profesa Kithure Kindiki kuingilia kati na kutoa suluhu la kudumu, kwani uvamizi huo unazidi kuleta maafa kwa wenyeji wa Samburu.
Wahalifu ambao walikuja eneo langu, kijiji ambayo inaitwa kijiji cha Bendera, wakapata kuua kijana mmoja wa chini miaka 35 na kujeruhi mvulana mmoja mwenye chini ya miaka 20 na pia kujeruhi ofisa wetu wa polisi, ambayo hawa majeruhi walipelekwa hospitali ya Maralal. Na kwa hakika tunataka kuambia ofisi ya Kindiki ya kwamba Baragoi bado Baragoi mambo sio mzuri. Tangu ile siku mlileta wale askari wa SOG mambo kidogo ilikuwa imetulia. Lakini vile sasa tunaona wakati wa askari waliondolewa Baragoi, tunaelekea sasa kurudi mahali ambayo tulikuwa. Serikali yetu ambayo tunaipenda sana, kwa nini walikuja wakatoa askari ambao walikuja kutusaidia hapa? Tunaomba serikali ya Kindiki turudishie hao special forces, because tumekuja kuona kwamba ni wao tu ndio wanaweza sana na vita ya hapa kwa sababu ya maneno ya technology na mambo zingine mingi. Kwa hivyo tunaomba sana, na sisi kama wakaaji wa Baragoi tuko na maumivu sana. Kupoteza kijana ambaye ameanzisha tu familia yake juzi si jambo ambayo sisi ni tunafurahia.
Kuna wahalifu walikuja kuvamia area yangu ya Bendera na ni Waturkana, na ni kama watu ambaye estimate ni kama watu 30, ni kama full rate. Na hii watu vile wamekuja wakakuja kufika tu vijana ambaye wanaoga, ambaye walikuwa karibu na mbuzi, na wakaua vijana, akaua kijana mmoja ambaye tumekuja sasa kushika kwa hapa, ndio kaburi ndio hii. Kuna kijana mwingine pia alipelekwa hospitali Referral Hospital ambaye ni Maralal, na pia kuna askari pia alipigwa mkono. Na tunasema asante sana ofisi ya DC pamoja na ya OCPD wameweza kushughulika na wakarudisha hiyo mbuzi, na walitumia moto mingi sana kurudisha hiyo mbuzi. Ilikuwa ni nguvu mingi sana ambayo tunasema asante kwa hawa ile kazi walifanya. Na mimi naamini kama wataendelea kufanya namna hiyo, hii kazi itakuwa kidogo. Hii kazi ya watu kukufa ama kuchukua mifugo ya watu, watu wawe maskini, hii kazi itakuwa kidogo sana.
Na mtazamaji, tukiangazia masuala ya siasa ni kuwa chama cha Orange Democratic Movement ODM kinachoongozwa na kinara wa Azimio Raila Odinga kimezindua harakati za kuajiri watu kote nchini katika jitihada za kuimarisha sura ya chama hicho kabla ya uchaguzi mdogo mwaka wa 2024. Uzinduzi wa usajili huo ulifanyika katika kaunti ya Siaya hii leo, kisha unatarajiwa kuendelea hadi kaunti ya Homa Bay siku ya Jumatatu na maeneo mengine ya nchi. Chama cha ODM kinajitayarisha kufanya uchaguzi Wake wa mashinani mnamo mwezi wa Machi mwaka ujao, huku chama tawala cha UDA kikiendelea na matayarisho ya kufanya uchaguzi wake mwezi wa Disemba mwaka huu.
We are here in Siaya for a purpose. From Siaya today, we are going to embark on a journey for ODM to reclaim its rightful position as the most progressive political movement, not only in Kenya, but in the entire East and Central Africa region.
Lazima, we are looking for electoral justice. Lazima tuchunguze mambo vile tulipiga kura. Ndio hapo usoni in 2027 tutakuwa na uchaguzi ya haki na ukweli. We must find out where the truth is. Electoral justice must take place.
Cost of living has gone up. The people of Kenya are suffering. Gharama ya maisha imepanda. Punda si amechoka, punda ameanguka. Si punda ameanguka? Si punda ameanguka? Lakini tumesema jana, juzi Bwana Ruto aliongea katika bunge, akaongea juu ya hali ya uchumi katika taifa letu. Mingi yale alisema yote ilikuwa ni uongo tupu. Pengine yeye na sijui kama yeye alikuwa anafikiri Wakenya wanaishi katika kule mbinguni kule katika ile nyota inaitwa sijui nini Mars. Manake yale yote ambayo alisema yalikuwa ni uongo tupu. Nasema tumefanya uchunguzi na wiki ijayo nitatoboa. Nitatoboa.
Na tukiangazia masuala ya elimu, mtazamaji, Wizara ya Elimu imetangaza mpango ya kutoa matokeo ya mtihani wa cheti cha elimu ya msingi cha Kenya KCPE kufikia mwisho wa mwezi wa Novemba. Kulingana na katibu wa Wizara ya Elimu Belio Kipsang, matokeo ya KCPE yatatolewa katika kipindi cha wiki chache zijazo ili kupeana nafasi na muda wa kutosha kwa wanafunzi watakaojiunga na kidato cha kwanza kujiandaa. Wanafunzi wapatao milioni 1.3 walifanya mitihani ya KCPE kwa siku tatu kuanzia tarehe 30 mwezi wa Oktoba hadi tarehe mosi mwezi wa Novemba, wakiwa ndio kundi la mwisho la mfumo wa elimu wa 844.
We have started marking KCPE so that we can be able to release these results in good time to allow us to place our children in schools so that as they go into Christmas, as they do then all the celebrations that they are there, they are aware that they have responsibilities to take care of in January, because they will have known the schools their kids have been placed, what the fees expectations are, and all that. But I want to say and really thank our teachers. We have already thanked our primary school heads when they were in their meeting in Mombasa, because they did a fantastic job. That I would want to say. Our colleagues and in government, the Ministry of ICT and the Ministry of Interior, they have done a wonderful job. Mainly our colleagues who manage the technology part of life, the Ministry of ICT, they have really done a good job. They have been able this time to neutralize the social media. If I call them traffickers, I think I'll be using the right word. This time they have been neutralized. If you are able to go to some of their sites, they are totally frustrated because they cannot get anything. Because our colleagues in the ICT sector, the Communication Authority, our colleagues in cybercrime, our colleagues in ICT, they have done a fantastic job. Our brothers in the investigative and security sector, they have been able to preempt so many people who try to play games with our exams. In the northern Kenya, Tana River, Marsabit, some parts of Mandera, a few places in Turkana, where we had heavy rains and flooding, with the Interagency approach and delivering as one in government, we have adequately facilitated and we had enough choppers in those places.
Na mtazamaji, taarifa hiyo ya katibu wa Wizara ya Elimu Belio Kipsang inanipa mie fursa ya kuchukua mapumziko mafupi, lakini narudi muda usiokuwa mrefu, usiende mbali.
Every Sunday from 9 p.m., Christian World Today, a look at what is happening in the Christendom. We look at revivals, controversies, persecutions, and in-depth interviews on issues affecting the church. Christian World Today with Frederick Njiri.
This is EBN TV, transforming your world.
Walisema mnywa maji kwa mkono mmoja,
Kiu yake i pale pale, ndiposa tumekuletea wewe mtazamaji wetu.
Mkono mwingine ili kukata kiu yako na ari yako ya ufahamu.
Naam, ngoma imechezwa mtazamaji, basi hatuna budi kulisakata na kukuletea wewe ufahamu wa kaunti yako,
tukiangazia masuala ya siasa na uongozi,
jamii na itikadi,
maendeleo na changamoto katika kaunti yako. Ungana nami Belinda William kwenye makala ya Gatuzi Langu kila siku ya Jumatatu saa 5:30 hadi saa 6:30.
nami Emmanuel Marwa
Na karibu tena mtazamaji, na tukiangazia sekta ya afya ni kuwa serikali ya kaunti ya Embu mnamo Ijumaa ilipokea shehena ya bidhaa za hospitali zenye thamani ya shilingi milioni 10. Vifaa hivyo vikiwemo glavu za matibabu, barakoa, sindano, pamba, mifuko ya damu miongoni mwa vifaa vingine vinakusudiwa kusaidia wafanyikazi wa afya katika kaunti ndogo 4 katika kaunti hiyo kutoa huduma bora kwa wakazi wa Embu. Naibu gavana wa kaunti hiyo Kinyua Mugo akipokea vifaa hivyo katika hospitali ya Embu Level 5 hapo jana, alitangaza kuwa wanatarajia shehena nyingine za dawa za takriban shilingi milioni 20 siku ya Jumamosi. Mugo pia alisema wanatarajia shehena ya ziada ya dawa zenye thamani ya shilingi milioni 34 wiki ijayo ambazo zitasaidia pakubwa katika kupunguza uhaba wa dawa katika vituo vyote vya afya katika kaunti nzima.
Katika hii hospitali kuu kabisa hapa Embu ambayo ni Embu Level 5, tumepokea vifaa za matibabu ambayo inaitwa non-farms ya milioni 10 ambayo tunatarajia leo jioni na kufikia kesho. Hiyo ni madawa ya kawaida ambayo itakuja level 5, ni ya thamani ya 20,000, ya milioni 20. Jumatano wiki ijayo tutakuwa pia tumepokea dawa za thamani ya 34 million ambayo itakuwa ni madawa ambayo sasa itaenda katika level 4, iende level 3, level 2 na pia ile dispensary ya chini kabisa. Kwa hivyo wacha niseme mimi niko na furaha sana kwa sababu hii madawa ambayo non farms ambayo imefika, vifaa ya theater, mashindano, syringes, mask na vitu kama hizo. Na wiki ijayo hakuna hospitali yote hata ile ya pale chini ambayo itakuwa na madawa.
Kwa hivyo naomba watu wetu wananchi watulie, turekebishe hii maneno. Wiki ijayo kila hospitali zahanati zote zitakuwa na madawa, ndio wananchi wetu tuendelee kuwahudumia. Tumekuwa na changamoto kidogo kwa sababu saa nyingine unakuta procurement wakati tunaagiza madawa kutoka kwa suppliers ambao ni wawili, the main suppliers wanakuwa wawili, ile kubwa mkubwa kabisa wa serikali anaitangwa KEMSA, na mwingine wa pili ambao ni private anaitangwa Mens. Those are ndio main suppliers wetu. Changamoto huwa wakati saa nyingine tunaagiza ile procurement cycle ndio dawa ifike hapa inakuwa iko na shida kidogo, na pia kumekuwa na matatizo, unakuta saa nyingine wananchi hawezi elewa kwa nini madawa ifike haraka wakati inapoisha. Hiyo imekuwa ni changamoto ambayo tunajaribu kutatua tukiwa kama serikali ya kaunti.
Na katika taarifa nyingine inayofungamana na hiyo ya sekta ya afya, mtazamaji, ni kuwa watu 6 wamekamatwa katika kaunti ya Narok kwa kuendesha vituo vya afya kinyume cha sheria katika msako unaoendelezwa na Baraza la Madaktari nchini Kenya, KMPDU. 6 hao ni miongoni mwa watu wengine waliokamatwa katika visa vya madaktari bandia kote nchini. Kufikia sasa vituo 609 vimefungwa katika operesheni hiyo.
Moving across the country to be able to ensure that we have inspected all these facilities for compliance purposes. So be ready, be ready that we will be there. We are working with the National Police Service. We are working with the county government to be able to ensure that we bring sanity in this health sector. This inspection is geared towards ensuring compliance and is an assessment to ensure that the personnel who are working there, the infrastructure, physical infrastructure, all these activities, together with the operation of the health facilities, comply to the set standards that have been put into place by KMPDC.
It is very unfortunate when you find those unqualified people attending to our people, to the patients. That contributes to deaths, complications, and it is unacceptable.
The owners of those facilities escaped when they heard that KMPDC is doing inspections, and we will put the names of the facilities that ran away into the public, and every other time that they open will be notified, and we'll even take the initiative as county government through our director and even the staff who is stationed here, and even make follow-up with the DCI so that the people are arrested to comply.
All heads of institutions, directors and owners, to ensure that your facility is registered, licensed by KMPDC. And you also engage only those professionals who have been registered, who have been licensed to offer those services according to their scope of practice.
Aliyekuwa gavana wa Migori Okoth Obado, ambaye pia ni meneja wa chama tawala cha UDA katika mkoa wa Nyanza, ameelezea matunda iliyotokana na mpango wa serikali wa kupeana mbolea ya ruzuku iliyoanzishwa na serikali. Obado alisema kuwa serikali imeweka mikakati kabambe ya kuhakikisha kuwa gharama ya chakula imepungua na hilo litafanikiwa tu kwa kuboresha sekta ya kilimo. Obado pia alitoa wito kwa wakazi wa Nyanza kuiunga serikali ya Kenya Kwanza mkono ili kufaidika na minofu ya maendeleo.
There are some programs that we have seen are working, like hii maneno ya subsidized fertilizer. To me and to the area I come from, I've seen it working. Wananchi wenzangu, hata mimi nilipanda nikavuna sawa sawa. Yo, sasa ukinitembelea utapata kama bado niko na mahindi na nasikia sokoni bei ya mahindi imeshuka, si namna hiyo? So wananchi walikuwa wanalia, oh, bei ya unga iko juu, iko juu, lakini president alifikiria, akaangalia, akasema tiba kamili ama ile dawa kamili ambayo inaweza patia sisi kama Wakenya suluhu ni kupatia wananchi mbolea ya bei ya chini. So we'll keep on preaching that message so that we become food sufficient na tupunguze hii hali ya ufakara ama hali ya umaskini. That is what I wanted to say, and I also want to add that as a people, as the Luo nation, it is high time we changed tacts. There are certain things we have tried over the period, they have not worked for us. So tafadhalini ndugu zanguni, wacha wakati huu tujaribu njia nyingine.
Amefungua roho, ametupatia viti mzuri mzuri. Kwa mfano PS wa Internal Security ambaye ni mtoto wetu Dr. Raymond Omolo, hiyo kazi anafanya ni kazi mzuri, anahitaji support kutoka nyumbani. So let's support him by enrolling in this party that I'm sure is going to rule for the next 10.
Na Rais William Ruto ametoa wito wa kuimarishwa kwa ushirikiano kati ya Saudi Arabia na Afrika katika maendeleo na matumizi endelevu ya nishati safi. Kulingana na Rais William Ruto, rasilimali za kaboni na nishati ya kijani kibichi za Afrika na Saudi Arabia zinaweza kukidhi mahitaji ya sasa na ya baadaye ya nishati ya kimataifa. Akizungumza huko mjini Riyadh, Saudi Arabia, Ruto alisema kuwa Afrika ina nia ya kuanzisha ushirikiano wa kibiashara na mataifa ya Kiarabu ili kukuza uchumi wa Afrika. Alitoa wito kwa mataifa ya Kiarabu kuchunguza fursa za uwekezaji katika makubaliano ya eneo la biashara la bara la Afrika na kuifanya Kenya kuwa lango lao.
We have
أخيرا لدينا
the combined trade
التجارة، الإمكانية التجارية، فإن أفريقيا تساهم فقط في 3% من التجارة العالمية، وهذا يعني أن هنالك مساحة كبيرة من أجل التطور، ولذلك فإن
potential. Africa today contributes only 3% of the world's trade. Being small means there is great room for improvement. And therefore, between Saudi Arabia and Africa, we can unlock huge potential of trade, enormous opportunity for investment,
المملكة العربية السعودية وأفريقيا بإمكاننا البدء بفرص كثيرة وهائلة من أجل الاستثمارات، وأيضا مع وجود موارد رأسمالية في المملكة وكذلك الموارد الطبيعية في قارتنا،
and with the capital resources in Saudi Arabia and natural resources in our continent, we can not only power the engines of green manufacturing, green industrialization,
ليس فقط بإمكاننا تمكين محركات التصنيع الأخضر والتصنيع الأخضر كذلك، واستخدامه والاستفادة من هذه الفرص المتوفرة ليس فقط من أجل خلق الوظائف لملايين الشبان الموجودة في قارتنا، ولكن من أجل إنشاء منتجات خضراء
and use the opportunity that exists not only to create jobs for the millions of young people in our continent, but to create green products, whether it is food and food products from our millions of acres in our region, but also green
والأطعمة والمنتجات الغذائية كذلك، من أجل والاستفادة من ملايين المساحات في منطقتنا، ولكن أيضا
industrial minerals, hydro, geothermal, renewable energy.
الرياح والطاقة الشمسية والطاقة الهيدروجينية وكذلك الطاقة المتجددة.
Combining the energy resources of Saudi Arabia and Africa gives us the energy that we can use today to power our development, and gives us also the potential for the energy for tomorrow and the future.
بجمع هذه موارد الطاقة بين المملكة العربية السعودية وأفريقيا، فذلك يتيح لنا الطاقة التي بإمكاننا أن نستخدمها اليوم لتمكين التنمية، وكذلك يعطينا الإمكانية لطاقة المستقبل.
Siku ya Jumatatu ikiwa imetengwa siku kuu ya upanzi wa miti kote nchini, Rais William Ruto anatarajiwa kuongoza sherehe hiyo katika eneo la Kiu Makindu, kaunti ya Makueni. Mbunge wa Kibwezi Magharibi Mwengi Mutuse amewataka viongozi kutoka Ukambani kuunga mkono ziara ya rais na kuwasihi wenyeji kujitokeza kwa wingi siku hiyo na kupanda miti, hatua itakayosaidia kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Rais William Ruto anatarajiwa kupanda miche ya miti 100,000 siku hiyo ya Jumatatu.
Barabara ziinuliwe, ziwekwe kiwango ya hali ya juu, zingine ziwekwe lami, zingine ziwekwe murram. Na hata hivyo tunataka upande wa maji uimarishwe kabisa, manake huku kwetu hakuna mahali ambapo tunaweza kuwa na ile water collection. Earth dams hakuna ambazo zinaweza kuimarisha msingi wa kilimo.
Niwaulize viongozi wote wetu wa Makueni, viongozi wetu wote wa Ukambani, wakati rais tulimuona ameenda Siaya, magavana wote wa huko walikuwa hapo, na huko ndio Raila ametoka. Wakati alikuwa wabunge wote walikuwa hapo. Niwaulize watu wetu tushikane mikono, tukae na rais ndio tuweze kuona jinsi ambavyo the 85% ya resources ambazo zinaachwa na national government zitaweza kufikia watu wetu.
Na idara ya mahakama ya Naivasha imeelezea wasiwasi wa kuongezeka kwa visa vya unyanyasaji wa watoto katika mji wa Naivasha na viunga vyake, wakinyoshea kidole cha lawama makazi yanayowahifadhi mamia ya wakazi wa shamba la maua. Mahakama ya Naivasha ilisema kwamba ni katika makazi hayo ndipo kutekelezwa na unyanyasaji wa watoto unaendelea.
Na kesi 143 ambazo ziko lower court, hizo ni za criminal ama kesi za jinai. Tuko pia na kesi mbili ambazo zinahusiana na underage, under 18, ziko high court. Moja iko review stage, alihukumiwa katika hii lower court, amepeleka high court, na tuko na moja ambayo ni kesi ya high court ya kesi ya murder. Kesi nyingi ambazo ziko hapa kotini ni Mai Mahiu, Karagita area, eneo ambayo inaitwa KCC iko hapa juu. Kuna eneo ingine ambayo inaitwa Mithori, Kihoto, Gondi na Buffalo Mall area. Hizo
You are the first people to preserve the evidence. You and I took the responsibility as a society. We will not even be here talking about judiciary. Children's Service Week, because there will be no children cases were in court.
Na mtazamaji, ni hayo tu ambayo tulikuwa tumekuandalia kwenye meza yetu ya habari hii weekend ya siku ya leo. Sina budi kukusanya virago vyangu na kuondoka studioni, ila usiende mbali, manake Cynthia Nanjala atakuwa anaungana nawe hapo mwendo wa saa 3 kwa taarifa zetu kwa lugha ya Kimombo. Mimi ni Belinda William na kutakia usiku mwanana.